Tunakushukuru kwa sababu baada ya hayo kufanyika, niliona mambo fulani ambayo yalifanyika na ni ya kutunufaisha sisi. Sasa Mheshimiwa Rais, wananchi na waomba kitu kimoja, kusudi ya kumwangalia, nataka nione sura ili ajue nani anayezungumza. Tunaelewana? Manake Mheshimiwa Rais, hawa watu naishi nao siku zote, wamenipeleka bungeni mwaka ni wa 25 hivi sasa. Nilianza safari hii na wewe 92 mpaka sasa. Sasa ninachowaomba ni kitu kimoja. Tulikuzungumzia kuhusu barabara yetu ya kutoka Kinango pale. Contractor, lakini vile alivyorudi na kazi inayofanyika na hii hali ya mvua vile ulivyoiona, watu wote waliofika hapa ilibidi wazunguke na Samburu mpaka kufika mahali hapa. Na hivi sasa wakimaliza hapa utafika Nairobi kabla hawajafika Mombasa, kwa sababu watarudi na barabara hii ina masaa 2, wote watakuwa wamefika Nairobi. Twakuomba tu Mheshimiwa, sisi kama vile nilivyokuambia hatuna mtu tuliyemtegemea katika ulimwengu huu, kwa sababu baada ya kumaliza miaka yako 10 hatuna mambo mengine tena, tutakwenda kwa nani sasa? Baada ya barabara ile unaishughulikia, nilichokuwa ni kuombe ni kitu kimoja. Kabla uanze barabara hii ya Samburu kwenda Kinango, ulikuwa na lengo na ilikuwa ni mipango yako kwamba barabara ya kutoka Mariakani kuja Kinango mpaka Lungalunga itawekwa lami. Kule kutoka Lungalunga ilianza lami ikaja mpaka mahali pamoja panaitwa Mwangulu. Hii ya Mariakani bado haijaanza, ndiko waziri wako anakotoka. Sasa anaulizwa maswali mengi, kumbe Gonzirao ulikuwa vita vyako huku kwenu, lakini waziri abaki akiwa vile. Sasa nakuomba, lakini ile barabara ipate kuidhinishwa kwamba ipate lami ya kutoka Mariakani Kinango kwenda mpaka Lungalunga. Nikirudi kwa masuala ya elimu, katika hii Kinango ambayo ni karibu 4,000 mraba, 4000 kilomita, ni kubwa sana, na kwa uwezo wa serikali na kutusaidia kwako uliweza kutupatia sisi sub county ya Samburu. Lakini kitu kimoja ambacho kilifanyika ambacho kilitutatiza, sub county tuliipata, lakini kawaida tukipata sub county huwa kuna kitu kimoja kinaandamana nacho, location zake. Ilikuwa wakati huo tulitangaziwa kwamba tutapata location ya Busa, ya Kifyonzo, ya Kibandaongo, Vinyunduni na Bofu. Ikatangazwa sub county, location hazikupatikana na ziko kwa Kenya Gazeti. Hawa watu wanateseka, na jambo la kufurahisha na kukushukuru ni kwamba pesa za Inua Jamii zilisimama 2016, ukaziregesha tena wewe ulipoingia mamlakani. Hivi sasa wanapata pesa zao, lakini tabu hii moja sasa, kumenyesha namna hii na unaenda kilomita 60 wafuata shilingi 2000 kwa sababu waenda kwa chifu. Nionee huruma tu mheshimiwa, kwa sababu nitazeka humu ndani ya kazi hii ya siasa, lakini mtu wa kuniokoa ni wewe. Unaona, hawa waliniambia kwamba utakaposema na sitafu Gonzirao usisimame tena, kwa sababu utazungumza na nani? Mwenzangu ni wewe. Na kuomba. Pili, hizi shule twazijenga kwa sababu katika hii Kinango constituency tuko na shule 172 primary schools, secondary schools ni 30. Tunakushukuru kwa sababu kutoka August ya last year ulipochaguliwa mpaka sasa umetuajiria walimu zaidi ya karibu 450, lakini tuna deficit ya karibu walimu 500. La ajabu ni kwamba hata hawa intern wanaoajiriwa hapa si tunawapatia sijui ni 15,000 sijui ni 20. Hapa Kinango hataki kufanya kazi kwa sababu anasema hii ni hardship area. Kufanya kazi hapa na 15,000 ama 20 tutakwenda Mombasa. Hapa tuwabaki bila walimu. Sasa siwezi kusema kwamba badilisha sheria, lakini ukiwa kule fikiria tu njia kwamba hawa watu wa asal area watasaidika namna gani. Mheshimiwa Rais, hii Kinango katika sehemu zote hapa pwani, labda umeme hii rural electrification imekwenda, lakini katika hii sehemu nzima ya Kinango tumesaviwa na almost 50%. Na ile last mile pia kwengine hata hakuna kabisa. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, dhambi yetu ilikuwa ni wapi sisi? Kukukubali wewe tu peke yako. Twakuomba utusaidie hawa watu wa umeme wakapate pia kutusaidia, kwa sababu baadhi ya shule zako hazina umeme. Twazungumza habari ya hii ya hub ya ICT, umeme tutapata wapi? Tunakuomba.
Ukifika kule Nyango, ukifika kule Mbita, watu wanajiuliza moto wapatikana vipi? Unaona, sasa ni mambo ambayo tunahitaji ukapate kuyaangalia ili ujue kwamba tutaokoka kwa njia gani. Mheshimiwa Rais, ninajua kwamba shughuli ni nyingi, lakini kama vile nilivyotangulia kukwambia hizi barabara zetu, kwa sababu hivi sasa nashukuru kwamba umekuja kujionea wewe mwenyewe, kwa hivyo ushahidi ni macho, umeona na kushukuru. Na pia yale ambayo yamebaki, kwa sababu nimeambiwa mambo mengi, lakini la mwisho ambalo singetaka kulisahau ni la KWS. Hapa sisi twaishi kwa rehema Mwenyezi Mungu. Hivi sasa wengine watalala hapa Banga kumuuliza mwalimu mkuu, wapate nafasi walale, kesho ndio warudi nyumbani. Maanake wakasema wanarudi, itakuwa ni dhiki. Siku 5 zilizopita nilizika mtu kwa sababu waliingia kwenye damu, watu wakasema wacha tukajue ndovu wameingia kwenye damu. Kwenda kule mmoja akatolewa matumbo. Tulimzika juzi Jumatano. Sasa ni jambo ambalo linasikitisha kwa sababu tunachosema hawa wizara hii kama inawezekana pia watuandikie wale watu wa KWS, kwa sababu wakati wa kuajiri hatufai, wakati wa kuliwa na ndovu tuachwa peke yetu. Na pili, hii sengenge inayotaka kuwekwa, hii sengenge inayotaka kuwekwa, tutafutiwe pesa. Mimi nitatafuta pesa kwa CDF, lakini nisaidie na pesa. Hawa watu wa KWS wana pesa, Your Excellency, watusaidie tupate kuweka sengenge, tujaribu kuwafukuza, kwa sababu hivi ninavyozungumza kuna ndovu wameomba hifadhi pale Samburu Division katika kijiji kinaitwa Kamale. Wanaishi pale kutoka enzi tuanze mvua mpaka sasa hawaondoki, na hakuna watu wa kuweza kuwafurusha. Sasa wakiwa katikati hapa tutaishi vipi sisi? Ninakuomba. Mwisho, juzi nilikwambia ulifanya kitendo ambacho penginepo hukujua. Sisi kutoka ulipopata mamlaka tunaangalia tu vile unavyokwenda. Ulitupa waziri, tukasema tunashukuru. Ukatupa bwana nanio Mwasera, tukasema tunashukuru. Ukatupa nanio bwana Benjamin Tayari, tukasema tunashukuru. Tukasema mashetani atapata, tukasema tunashukuru. Unasikia? Juzi tukasikia tumepata tena Mwanaisha Kizuku, tukasema tunashukuru. Ni watano peke yake. Jimbo hili likikosa kuwa na balozi hili tutakuwa tuenda wapi sisi? Nilikwambia balozi wa mwisho alikuwa ni Kirahi Almwakwere mpaka sasa. Twakuomba tu mheshimiwa, kwa sababu juzi ulipeleka nikasema atatajwa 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 atatajwa. Siku, lakini najua kwamba kalamu bado itafanya kazi. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Rais, yale mengine tutakutana siku ya Jumanne kule Nairobi, tutaongea zaidi, lakini nataka nichukue.